Mmoja anifungulie kitabu cha waraka wa pili wa Peter, ile sura ambayo ni ya kwanza na mstari wa pili. Na kama wewe ni mtu ambaye unaandika, Bwana Yesu apewe sifa, lazima uandike kitu kinachoitwa topic of the message of today. Amen. The topic of the message of today ni adui wa njia ile. Adui wa njia ile. Hebu sema njia ile. Mtu aseme njia ile. Tunapoongea kuhusu njia ile, tunaongea kuhusu njia gani? Maana njia ziko nyingi sana hapa chini ya jua. Amen. Njia ziko nyingi, lakini kuna njia ambayo Biblia imeinenea tangu the Old Testament mpaka New Testament. Imeshaahidiwa kwenye Old Testament na ikakuja kudhihirishwa katika New Testament na ikaitwa njia ile. Hebu tuseme njia ile. Na tunaongea leo hii kuhusu habari za njia hilo na adui mkuu wa ile njia. Anasema lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu.
Katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwa kuwako
Anasema kama vile kwenu kutakavyokuwepo walimu wa uongo.
walimu wa uongo watakaoingiza kwa urefu uzushi
Anasema watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza,
wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua,
wakimkana hata Bwana aliyewanunua. Huyo ni Yesu Kristo.
wakijiletea uharibifu usiokawia.
Bible inasema wakijiletea uharibifu usiokawia.
Na wengi watafuata ufisadi wao,
Oh my God, the Bible says na wengi wataufuata ufisadi wao.
na kwa hao njia ya kweli itatukanwa.
Hebu mtu aseme njia ile.
Njia ile
Mtu aseme kwa sauti njia ile. Amesema na kwa hao manabii wa uongo pamoja na walimu wa uongo, amesema na njia ile ambayo ni ya kweli itanenwa vibaya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbuka leo tunaongea kuhusu njia ile. Leo tunaongea kuhusu njia fulani. Leo tunaongea kuhusu habari za Yesu Kristo. Leo tunaongea kuhusu habari ya njia ambayo Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyeileta. Njia ile ni gani? Njia ile ni salvation. Njia ile ni Christianity. Njia ile ni imani ambao ya wale watu ambao wanamfuata Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Njia ile sio dini, njia ile sio kanisa, njia ile sio ile jina ambalo watu wanaiweka kwenye mapango ya makanisa yao. Hapana, tunaongea kuhusu njia ile, maana kuna njia ambalo Yesu Kristo mwenyewe aliongea akasema, I am that way, mimi ndiyo ni hiyo njia. Na hiyo njia ni gani? Na hiyo njia inaelekeza mtu wapi? Inampeleka mbinguni. Ni njia inapeleka mtu kwenye uzima. Ni njia ambalo inamwepusha mwanadamu, inamwepusha mtu na jehanamu ambayo imeandaliwa shetani na malaika wake wa giza. Ni njia ambayo inaepusha mwanaume na mwanamke asiingie kwenye hukumu ambayo ni ya milele. Nayo njia ile ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema haleluya. Kwa hivyo Biblia inaita njia ile kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, taweza kwenye maandiko Paulo akileta ushuhuda kuhusu njia ile, akiongea kuhusu upinzani ambao utakaotokea kwenye njia ile. Lakini kabla hatujaendelea na kuongea kuhusu njia ile, hebu tuone utangulizi kuhusu nini Yesu aliongea kuhusu hiyo njia kwenye kitabu cha Mathayo 7 na ule mstari ambao ni wa 13 kuelekea chini. Soma mtu aliye hai.
nasema hivi: ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba,
Inasemaje? Yesu akasema ingieni kupitia kwa mlango uliye mwembamba.
maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni.
Akasema maana mlango ni mpana na njia ni pana. Iendayo wapi?
Iendayo upotevuni.
Iendayo wapi? Upotofuni.
Upotevuni.
Yaani Yesu analeta kuhusu njia mbili. Anasema kuna njia moja ambayo ni pana mno, ambayo imepanuka, ambayo sio ndogo, ambayo hata kipofu akipita kwenye ile njia hana haja ya mtu kumuongoza, maana ni njia pana. Na amesema ni njia inayopeleka watu kwenye upotofu. Na kitabu cha Proverbs kuna mahali kinasema kuna njia inayoonekana ikiwa ni nzuri, ikiwa ni ya kupendeza mbele ya macho ya mwanadamu, lakini anasema ni njia inayoongoza watu wengi kwenye maangamizi. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapoongea kuhusu njia, hatuongei kuhusu njia ile ambalo wanadamu wanafanya siku ya leo, maana Bible inapoongea kuhusu njia inaleta kuhusu imani, inaleta kuhusu msingi, inaleta kuhusu matumaini ambayo watu wameweka ndani ya maisha fulani, na ndio Bible inaita njia. Bible inasema kuna njia inayoonekana ikiwa inakaa ni kama nzuri mbele ya macho ya watu wengi sana, yaani mimi kwamba ni njia ambayo hata wasomi hawaipingi, wanaiunga mkono. Ni njia ambayo Hata mtu ambaye hajataka Yesu Kristo, hiyo njia yeye haipingi, maana ni njia ya upotofu. Na Biblia imesema ni njia ambayo ni pana. Hebu mtu aseme ni pana, yaani njia ambayo imekuwa pana sana, ambayo watu wengi wamepotelea kwenye nini? Kwenye hiyo njia. Sema haleluya. Na ndio na mimi leo nimekuja nikwambie pamoja na kwamba kuna njia ambayo inapoteza watu, pamoja kwamba kuna njia inayopoteza wasomi, ijapokuwa kuna njia ambayo wanadamu wanapitia ndani yake, naye Mungu aliye juu mbinguni hajachelewa kuleta njia ambayo mwanadamu anaweza akaokokea. Mungu hajakosa kuleta njia ambayo mtu yeyote ambaye amechoka na dunia, ambaye amechoka na shetani, ambaye amechoka na dhambi, anaweza akaponea. Nayo Biblia inasema njia hiyo ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hebu mtu aseme haleluya. Njia ni Yesu Kristo.
Hallelujah.
Hebu nigusie mtu mwambie njia ni Yesu. Ambia mtu njia ni Yesu. Maana kuna watu ambao hawajajua kwamba salvation is the way. Watu ambao hawajajua kwamba Christianity is the way, the only way, the only, the only, the way and the only that can lead you to eternal life. Haleluya. Njia iendayo uzimani, njia iendayo mahali kuna paradiso, njia iendayo kwa wale wanaume na wanawake ambao waliotangulia mbele yetu, waliotembelea njia hiyo, wakamwona Mungu aliye juu mbinguni. Na ndiyo njia ambayo Yesu mwenyewe ndiye njia, na ndiyo aliipitia mwenyewe, akasema ninaenda kwa Baba kuandalia makao, na siku moja nitarudi ndio niwachukue, ili na nyinyi muwe mahali ambapo kuna Mungu Baba. Anaongea na akina nani? Na wale watu ambao wameamini ile njia. Ni njia ambayo watu wengi waliipitia, kina mitume waliipitia, manabii waliipitia, walivumilia mateso, walivumilia magumu, wakipitia kwenye ile njia. Na Biblia inasema mwishowe naye Mungu aliye juu mbinguni akapendezwa kuwapa ufalme ulio juu mbinguni. Lakini amesema tofauti na hiyo njia mwanadamu, kuna njia nyingine. Sema njia nyingine, mtongolea. Kuna njia nyingine ambayo Bible inasema ni pana, ni njia inakaa ni kama nzuri, inakaa ni kama inapendeza, ina mapambo ndani yake, ina mambo na marege. Ni njia ambayo hata watu hawanyimi starehe zao, wanaambiwa kujeni jinsi mlivyo kanisani, wanakaa namna hiyo tu. Ni njia ambayo yaani njia hiyo inapitia kila muuni, inapitia kila mkora, yaani kila mtu wa kila tamaa anapitia kwenye ile njia. Maana Bible inasema inaonekana ni nzuri, inaonekana inafaa, lakini Bible imesema kwamba ni njia inayoelekeza watu wengi kwenye upotofu. Kuna njia moja ambayo ni ya uzima. Njia hiyo ni Yesu Kristo. Yesu anasema jitahidini kuingilia kwenye njia nyingine ile ambayo ni secret way, njia ambayo ni secret, haionekani vizuri, inakaa ni kama imesongwa, inakaa ni kama imebanana sana, lakini Biblia inasema ni watu wachache. Sema wachache, yaani ni wachache, sio watu wengi wanaoiona ile njia, lakini ni wale tu Mungu wa neema amewafunulia. Nimepata njia, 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 nimepata njia, njia ya uzima. Amesema bali mlango, mlango mwenzangu, mlango ni mwembamba. Tunapoongea kuhusu wembamba, tunaongea kuhusu kitu ambacho kimefinyika sana, kitu ambacho kitamaniki, kitu ambacho kinaonekana kama cha kupuuziwa, lakini Biblia inasema hiyo njia ambayo inakaa ni nyembamba, ndiyo inakaa ni nyembamba, ndiyo inapeleka mwanadamu katika uzima wa milele.
Kweli.
Amen.
Amen.
Tunaongea kuhusu njia, tunaongea kuhusu njia, lakini pia kuna hatari za njia, kuna maadui wa ile njia. Maana njia ipo, lakini shetani hataki mwanaume aione. Njia ipo, lakini hataki mwanamke aione. Na ndio maana shetani ameachilia mambo mengi katika ulimwengu wa sasa. Ameachilia tamaa hata kwa wachungaji, ili wapende pesa, ili wasipende maisha ya watu, na wanapoteza watu. Maana adui mkubwa wa ile njia ni shetani na ibada zake. Sema haleluya. Maana sio mara ya kwanza shetani akinasa watu na kutaka kuwapumbasa ili wasione njia. Hata Yesu mwana wa Mungu alipoenda kwenye fasti kwenda kuomba kwa sababu ya njia ile, Biblia inasema shetani ibilisi anatokea pale pale, anamwambia uache njia nikupatie utajiri, uache njia hii nikupe mali. Lakini Yesu akamwambia hatutaabudu Mungu wa mbinguni pamoja na mali. Haleluya. Akamwambia my father he has everything. Naye Paulo alipokuwa akiongea kuhusu watu wanaopitia kwenye njia hii, anawaambia mkipata chakula na mupate mavazi, na Biblia inasema hayo ndiyo utajiri mkubwa. Enda uchanganye hayo na utakatifu wa Mungu, Matendo ya Mitume 24:14. Haraka haraka, mtu wa Mungu, naongea kuhusu njia. Ndio kwamba njia hii hata matajiri wengi hawaioni. Njia hii hata watu wana pesa hawaioni. Njia hii hata watu ambao wako dunia hii hawaioni. Na ndio maana shetani ameweka kwenye akili zao mambo ya kupoteza. Ukisikia Proverbs inasema kwamba ni njia inaonekana nzuri mbele ya macho ya watu, lakini itawapeleka upotofuni. Ni maana wameikosa ile njia ambayo ni ya kweli, wakatembelea njia ambayo sio nzuri. Nasemaje mtu wa Mungu?
Ila neno hili naungama kwako ya kwamba
Ila kwa neno hili naungama kwako ya kwamba
kwa njia ile ambayo waita uzushi,
Bible inasema kwa ile njia ambayo wengi wanaita uzushi.
ndivyo ninavyomwabudu Mungu
Paulo anasema ndiyo ninayemwabudu Mungu wa baba zangu.
wa baba zetu, nikiyaamini yote yanayopatana
Nikiamini yote yanayopatana nini to na Torati ya Musa.
na Torati na yaliyoandikwa katika vyuo vya manabii,
Amen. Fika mahali pale. Huyo ni Paulo, amepelekwa mbele ya koti, ako mbele ya mahakama, anamwambia mwenye anamhukumu ya kwamba kupitia njia ile ambayo watu wengi wameikataa wakiita njia ya uzushi, anasema ndiyo njia ambayo ninamwabudu Mungu wa baba yetu. Haleluya! Maana ni njia ya salvation, maana ni njia ya wokovu, maana ni njia ya msalaba. Anasema kupitia njia hiyo, maana ilitabiriwa na manabii na hata Torati ya Musa iliongea kuhusu njia itakayoletwa siku za mwisho, itakayoingiza watu wengi kwenye uzima wa milele. Sasa Paulo anamwambia jaji ya kwamba naijulikane kupitia kwa njia hiyo ambao watu wengi wanaita uzushi, ndiyo ninayomwabudu Mungu aliye juu mbinguni. Haleluya! Anasema kupitia njia hiyo ndiyo namwabudu Mungu wa baba zetu, njia ambayo inaonekana ni wazushi. Na hata leo hii wale watu ambao tumeamini njia hii, watu wanatuita wazushi, na hata wengine wanatupiga na mawe wakisema watu ambao wanaabudu wakilia, wanasema watu ambao wanaabudu kwa kelele ni kama Mungu ako mbali na wao, maana ni njia ambayo wengi wameikataa, wanaita njia ya uzushi. Haleluya! Lakini Paulo anasema kwenye hiyo njia ndiyo namwabudu Mungu aliye juu mbinguni. Huwezi abudu Bwana vizuri kama hauko kwenye njia. Hauwezi toa ibada nzuri, hauwezi toa mahubiri mazuri ikiwa hautembelei kwenye njia hiyo ya uzima. Anasema ni njia ambayo wengi wao wakipenda ile nyingine, hii wanaita ya uzushi. Na hata leo hii kuna mtu ako ndani ya kanisa hili ambao njia hii ameikataa, lakini anaita ya uzushi kupitia kwa yale matendo ambayo anayatenda. Ona imani anumaka ina nini kwa ikangu mundu hangaika kama tuko pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani Paulo ako mbele ya koti, ako mbele ya mahakama, lakini anasema kwamba kupitia kwa njia hiyo ya uzima, njia hiyo ya kumfuata mwana wa Mungu, njia hiyo ya msalaba, anasema kwa hiyo njia na mwabudu Mungu wa baba zetu. Why? Maana the law and the prophets were pointing Jesus. Sheria na manabii zilikuwa zinalenga hiyo njia, na njia ni Yesu Kristo. Amen. Uone manabii wanaongea, wanasema tukafunuliwa kuhusu siku ile, kuhusu njia hiyo. Anasema tulipofunuliwa kuhusu hiyo njia ya neema, anasema tukaufikiria na tukaulizana kwamba je, itakuwa ni wakati mgani na wakati upi ambao Mungu ameuamuru wa hiyo njia ya neema. Anasema wakaambiwa kwamba walale kwa sababu gani? Maana unabii huo ambao wanaonyeshwa kuhusu njia ile sio kwa ajili yao, bali ni kwa ajili yako wewe na mimi ambao tumefikiwa na mwisho huu wa dunia. Sema amen. Sasa Paulo anaongea bila kuogopa. Anasema mimi namwabudu Mungu wa baba zetu kupitia njia hiyo. Amen. Anasema namwamini Mungu kwa ajili ya uzima wa milele. Namwamini Mungu kwa sababu ya ufufuo wa milele kupitia kwa njia ile. Matendo ya Mitume 24 mstari wa 22. Basi Feliki akawaahirisha.
kwa sababu alijua habari za njia ile kwa usahihi zaidi.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe naye mtu ambaye alikuwa kwenye mahakama ya Paulo alikuwa ni mtu ambaye anamhukumu Paulo, na yeye alikuwa anajua kuhusu habari za njia ile. Sema njia ile. Yaani alikuwa ni mtu ameokoka, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ameamini kuhusu kwamba injili ya neema ya Yesu Kristo ndiyo inaweza kumpatia nini mtu wokovu na matumaini ya siku za mwisho.
Njia ile.
Haleluya. Maana neema ikiingia maishani mwako inakufundisha, inakupatia kiasi. Na Biblia inasema inakufundisha kuishi kwa kiasi. Sema kuishi kwa kiasi. Inasema inafundisha mtu kuishi kwa kiasi kwenye ulimwengu huu wa sasa. Lakini ukiona wanaume na wanawake hawana kiasi, Ukiona wachungaji wengi hawana kiasi, ukiona mawahubiri wengi hawana kiasi, sio kwa sababu ya makosa yao, ni kwa sababu hawajatambua njia ile. Haleluya! Maana njia ya neema inafundisha mwanadamu aishi kwa kiasi kwenye ulimwengu huu na awe na matumaini ya kumngojea Yesu Kristo atakapokuja mara ya pili. Sema amen. Sasa Paulo anasema kwamba Biblia inasema na yule jaji ambaye alikuwa na mhukumu Paulo alipoona, maana Biblia alikuwa anajua kuhusu habari za njia ile. Kwa hivyo akatambua kwamba ni watu tu wanamsingizia Paulo kwa sababu ya nini?
Ndio.
Ya njia ile. Akaahirisha kikao. Sema amen. Akaahirisha ile kesi. Akasema iwe siku nyingine.
Akasema, Lisia jemedari atakapotelemka nitakata maneno yenu.
Yeah, amen.
Akamwamuru yule akida kwamba Paulo alindwe.
Fika mahali pale mtu wa Mungu ali hai. Twende Matendo ya Mitume 22 na mstari wa 4. Tunaongea kuhusu njia. Gusa mtu mwambie tunaongea kuhusu njia. Ambia mwenzako tunaongea kuhusu njia.
Aha.
Kuna watu hawaongei na mwenzako. Ambia mwenzako tunaongea kuhusu njia ile.
Tunaongea kuhusu njia hii, njia ya uzima ya Bwana Yesu Kristo.
Mwambie njia ya uzima ya Bwana Yesu Kristo. Verse number 22, chapter 22 verse number 4 inasemaje?
Nikawaudhi watu wa njia hii hata kuwaua.
Paulo anatoa ushuhuda akisema jinsi ambavyo aliwaudhi watu wa njia hii pamoja na kuwaua. Amen. Sikia mtu wa Mungu alirudia tena mstari wa nguvu.
Nikawaudhi watu wa njia hii hata kuwaua.
Yaani Paulo anatoa ushuhuda wake kabla hajaokoka, anatoa ushuhuda kabla hajaingia kwenye njia hii ya wokovu. Anasema nilitumiwa na shetani, nilitumiwa na ibilisi, nikaanza kutesa watu, nikaanza kuwaonea, nikaanza kuwaudhi watu ambao wote ambao walikuwa wameamini katika njia hii. Amen. Anasema watu wa njia hii, na ndio lazima ujue ya kwamba njia hii ina upinzani wake, ya kwamba njia hii ina maadui wake, na maadui wa njia hii hata sio mali sababu, maadui wa njia hii hata sio wale ambao ni wezi, majambazi wa benki. Njia adui wakubwa wa njia hii ni kile kitu ambacho ulisoma pale Mathayo ile sura ambayo ni ya 7 na ule mstari wa 14 na 15. 15 anasema kwamba jihadharini na manabii wa uongo. Haleluya. Alisema jihadharini na manabii wa uongo, meaning kwamba the enemy of this way, the enemies of this way, they are not those who are outside. Ni wale watu ambao hawataki mtu yoyote ajue njia hii. Na ndio maana shetani anatumia mbinu zote ili ukiiona njia hiyo kesho uamke ukiwa umesahau. Anatumia ujasiri na ujanja wake, ndio leo ukifunguliwa macho ukiona njia, kesho usione tena. Yaani hiyo ndio kazi ya shetani. Ndivyo anapigana ili ukae kanisani miaka yote, upoteze miaka nyingi kanisani, ukitoa fungu la 10, ukitoa sadaka, ukiimba kwaya na praise and worship, lakini mwishowe ukose ufalme wa mbinguni kwa sababu haukujua uliipoteza njia. Sema amen. Na wengine leo they are claiming to be in the way. Everybody anasema niko ndani ya njia. Kila mtu anasema niko ndani ya njia, lakini wengi wao wameikosa njia. Na ndiye Yuda alitoa unabii wa watu wale, akasema wakiikosa njia ya kweli ya Mungu aliye mbinguni, wakafuata njia ya Balaamu aliyependa ujira wa udhalimu. Sema amen. Si kama naongea na watu. Si kama naongea na watu. Sistahili kumwaga mafuta watu Mungu aliye hai ama kumwaga hii neno kwa mtu ambaye haipokei. Nasema Yuda alitoa unabii wake. Anasema watu wao wakiikosa njia ya Mungu ile ambayo ni ya kweli ya neema, Biblia inasema wakapenda wakafuata njia ya Balaamu. Balaamu alikuwa ni nani? Balaamu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni nabii, lakini aliyekuwa anapenda pesa, aliyependa mali. Na Biblia inasema hata mfalme alipomwambia njoo ulaani taifa la Mungu, alisema nakuja, kutakuwa na nini? Akaambiwa kuna bahasha, akaambiwa kuna bahasha nzito. Akasema basi I will condemn them, nitawalaani, hawatasimama mbele yako. Na Biblia inasema jamaa, kwa sababu alikuwa anapenda pesa, alikuwa anapenda magari, alikuwa anapenda mali, alipoona taifa la Mungu, badala aseme hawa ni watu wa Mungu, akaenda kulaani taifa la Mungu aliye juu mbinguni. Naye Yuda anatoa hukumu kuhusu watu hao, anasema wamekataa njia ya Mungu iliyonyooka, wakapenda udhalimu. Udhalimu ni mali. Kuna watu wameokoka ndani ya njia ya udhalimu. Kuna watu ambao wamepewa toba ya msamaha. Maana hawa jamaa wanaiga kweli kweli, wanaiga mambo ya kiroho, wanaiga mambo ya Mungu, wanakupea toba na msamaha wa dhambi, na ukifikiri kwamba ndio ya kweli, kumbe wamekuingiza kwenye njia ya uzushi.
Hapa amesema kwamba whoever is, yani yeyote anayetembelea kwenye njia hii, he has to wait, lazima angojee mateso, angojee kufinyiliwa, angojee kutukanwa, angojee kuwekelewa. Maana amesema we must pass, we must encounter troubles and temptations in order to enter the kingdom of heaven. Amen. Njia hii sio mlumba na siagi. Maana wengine wamedanganywa na manabii wa uongo kwamba unaokoka ndio upate mali. Mwingine ameona kwamba umeokoka ndio uweze kupata mke mzuri ama mume mzuri. Hapana, hapana. Ambia mtu hapana, hapana. Ambia mtu hapana, mtu anayekuelewa. Mwambie hapana. Mwambie hatujaokoka ndio tuna mlumba na siagi. Tumeokoka ndio tuingie kwenye uzima wa milele. Na Biblia inasema kwamba na mtu yeyote anayepitia kwenye ile njia lazima he has to encounter the problem. Amen. Hebu simama miguu yako miwili kidogo. Simama miguu yako miwili. Yaani jamaa alikuwa anapumua moto. Na Biblia inasema akaona njia nzuri ya kuwapata wale watu ni kwenda kwa makuu wa makuhani, ni kwenda kwa watu wa dini. Akawaambia nipeni barua ili niwamalizie watu wa ile njia. Na leo hii dini, kile nakupatia dini ni cheti kikubwa cha kupingana na mtu yeyote aliye kwenye ile njia. Haya, hujapata hiyo point. Dini inapokubatiza, dini inapokupatia jina ya Kizungu, inakupatia jina ya Kizungu na kukubatisha ili wakupatie cheti kinachokuruhusu kukatana na mtu yeyote ambaye anaomba kwa lugha. Wewe sikia, sikia, sikia. Dini ni adui mkubwa wa hii njia. Dini religion. I'm talking about religion. Dini ni adui mkubwa wa njia ile. Alo, wale watu waliomuua Yesu wako, wale watu waliomsulubisha Yesu wako walikuwa ni wakuu wa dini. Haleluya! Hawakuwa maalishababu, hawakuwa wezi wa mabenki, walikuwa ni wakuu wa makanisa, ndio ambao walishikamana na watu wa mataifa ambao walikuwa wanamchukia Yesu wako. Na Biblia inasema wakuu wa dini wakamtesa Yesu na wakamsulubisha Yesu wako. Adui mkubwa wa njia ile ni dini. Naongea na mtu, naongea na mtu anasikiliza. Dini inakubatiza, inakupatia mkono wa ushirika, wakiona how much unaendelea kukataa na mafundisho ya njia ile. Na ndio maana siku zile ulikuwa unaokoka, ulikuwa unasikia babako anakuambia huyo msichana wangu amegeuka sana, amekuwa mkatili, maana ameenda kwenye makanisa ya kuokoka. Funguka macho. Wanakuambia umeenda kwa kanisa la kuokoka. Yaani maana walitamu kama ni uasi unafanya unapoingiana na kanisa ambalo ni la kuokoka, maana wao hawaokoki. Na njia hii ni njia ya wokovu. Haleluya. Paulo mahali pengine amesema wanajifunza siku zote mambo ya njia hii. Wanajifunza siku zote mambo ya njia hii, wasijue, wasifikie ujuzi wa hiyo kweli iliyo kwenye hiyo njia. Amen. Wanakuambia wewe umeasi, umeenda kwa kanisa la kiroho. Ameenda kwa kanisa la kiroho. Dini inakuweka roho kama ya Paulo. Paulo akitoa ushuhuda kwenye Matendo ya Mitume 22 na mstari wa 4 amesema, mimi nikitetea dini yangu niliwaudhi watu wa ile njia. Niliwaudhi watu, sema wa ile njia. Hata mimi niko mbele yenu, niangalie vizuri, hata wewe niangalie vizuri. Hata mimi nilikuwa naongoza kikundi ambacho kilikuwa kinaitwa Battalion. How many of you do you know about battalion? Wangapi wanajua kuhusu battalion? Hiyo ilikuwa ni dini ya babangu. Nilikuwa kiongozi captain kwa battalion. Na nikiwa kiongozi wa battalion, nilikuwa nafundisha wanarika wangu, tuna act mbele ya baba zetu na mbele ya kanisa kubwa. Tuna act Kiomba na lugha vile makanisa mengine kule nje yanaomba na lugha, na nawafundisha watoto wakianza kuomba na lugha. Nakumbuka vizuri, I can remember very well. Nawaambia tunakuja mbele, tunajifanya kwamba tunaombea watu, tunasema oh, shika barabara ya kwenda Kenani, shika barabara ya kwenda Kenani. Yaani nilikuwa nimefundishwa hiyo tabia ya kuudhi kanisa lile ambalo linafuata njia ya Bwana Yesu Kristo. Maana dini inapokubatiza, inapokupeleka Bible school, ni ili uendelee na kupoteza watu wengi wasiingie kwenye uzima ule wa milele. Ngeukia mtu mwambie njia ipo, lakini Yesu amesema wanaoiona ni wachache. Hebu nione watu wanaoiona njia hiyo mahali hapa. Paulo amesema nikaiudhi kanisa hata nini. Hebu some Matendo ya Mitume 19, 19 na mstari ule ambao ni wa 20, wa 19. Matendo ya Mitume, sorry, Matendo ya Mitume 19:23. 19:23 inasemaje?
1923. Wakati huo kutatukia ghasia si haba.
Kukatukia. Wakati huo kukatukia, brother. Endelea.
Si haba
Kukatukia ghasia ambao si haba. Kuhusu nini?
katika habari ya njia ile.
Katika habari ya nini, mtu wa Mungu aliye hai?
Njia ile
Ya njia ile. Paulo anasema wakati ule kukatokea ghasia, kukatokea vita, sema vita.
vita.
Kukatokea matetesi, kukatokea vita kuhusu njia gani?
Njia ile.
Ile. Nini kiliendelea?
Kwa maana mtu mmoja jina lake Demetrio,
Kwa maana mtu mmoja, jamaa ambaye aliitwa Demetrio,
mfua fedha, aliyekuwa akifanya vihekalu vya fedha.
mfua fedha, aliyekuwa kazi yake ni ya ufundi wa kufanya mahekalu ya Mungu ambaye alikuwa ni wa kike wa mji wa Waefeso, aliyekuwa anaitwa Artemis.
Aha.
Alo, sikia, sikia.
Amen.
Yaani huyu jamaa ambaye unasikia, ambaye anasababisha vita kwenye ile njia ya wokovu, anayesababisha vita, anayeinua ghasia kinyume cha ile njia ya Bwana Yesu Kristo, ni mtu ambaye alikuwa ni mtengenezaji wa fedha kupitia kujenga mahekalu ya Mungu wa kike wa mji wa Efeso. Yule goddess aliitwa Artemi. Aliitwa Artemi, alikuwa ni mungu wa kike ambaye Asia na ulimwengu mzima walikuwa wanamwabudu, na hivyo kuna watu ambao walikuwa wanapata faida kwa kutengeneza mahekalu ya mungu wa kike wa Artemis. Sasa Biblia inasema kwamba yule jamaa akachochea mkutano, akachochea watu wengi sana vita, ili wainukie Wakristo wote walio kinyume, walio ile njia. Unajua tu ni Mkristo tu anaweza kuomba kinyume na mganga. Nisikize tu. Ni mtu tu aliye kwenye njia tu ambaye anaweza pingana na Illuminati. Ni mtu tu aliye kwenye njia hii ya wokovu anaweza kupigana na wachawi na waganga na washirikina. Hata akiomba hapa hapa tu ana affect biashara zao. Amen. Hata tu akifunga siku mbili ama tatu ana affect biashara za wachawi, ana affect biashara za wachawi na waganga. Unapata mtu wa mafrimaso akiwa ndani ya kanisa ambalo linafuata hiyo njia, hawezi kuwa comfortable. Haleluya. Na ndio maana makanisa yale ambayo yanafuata njia hii wanakaa hali ya umasikini, maana watu matajiri hawana sehemu pale, maana wamefunga mapepo, wamefunga majini, wameingia kwa ushirikina, na ndio maana hawako comfortable wakiwa ndani ya dini, kanisa ambalo linafuata njia ile ya Bwana Yesu Kristo. Sasa kulikuwa na jamaa mmoja ambaye amepewa sifa sana. Alikuwa kiongozi mkuu wa kutengeneza pesa kupitia kumjengea Ndangosi, God the Artemis of Ephesus. Halo, Artemi akimtengenezea mahekalu. Kumbe aume anasema kwa faida ila kuna miaka. Na ndio unaona kwamba hata wanasiasa wengi sasa hivi wanasiasa, pakitokea mwanasiasa, hakuna mwanasiasa ako tayari kusupport what we call evangelism. Hello? Hakuna mwanasiasa aliye tayari kupromote evangelism. Hakuna Injili ifikie wale watu ambao hawajaokoka. Lakini mwanasiasa hako tayari kuwajengea nyumba nzuri, maana anajua nyumba ni kifungo, anajua nyumba hakuna mahali zinakwenda, anajua vizuri kwamba nyumba, Yesu aliongea kuhusu mijengo, alisema hakuna mawe itakayobaki juu ya nyingine, na hivyo akatuonya ya kwamba tusiinvest katika mijengo, lakini tuinvest katika hali ya kuendea wale watu ambao wamepotea.
Leo hii mtu yote akisimama anasema nawajengea hiyo kanisa. Na hata wachungaji wameingia kwenye hali ya kupoteza pesa nyingi sana kujengea Mungu nyumba za kioo, kujengea Mungu nyumba za mawe mazuri sana. Yaani wanashindana vile madhabahu yangu itakayokuwa iko sawa inavutia
kuliko watu wengine. Wamesahau maandiko inasema yeye aliye juu, maana yeye ni Mungu. Anasema sikai, sikai, anasema sikai katika nyumba ambazo zimejengwa na mikono ya wanadamu. Anasema mbinguni ni mahali pangu kukalia kiti changu kukalia. Anasema duniani ni mahali pa kuwekea miguu. Anauliza, je, mtanijengea nyumba inakaa namna gani? Mungu hakai kwenye nyumba za watu. Mungu hakai kwenye nyumba ambazo zimejenga watu. Na ni afadhali nikushauri leo hii,
ili utumie mali yako nyingi sana kupeleka watu kwenye evangelism,
kupeleka watu waende mganga ambaye amekataa kuokoka. Patia watu pesa, patia watu magari, patia watu vyombo ili waende ile moyo, ule moyo ambao umekataa kuokoka. Yesu alisema ni mchungaji yupi ambaye mwenye busara atakayeacha kondoo 99 zinazokaa kwenye comfort zone, hazina haja kuabudu tubu, lakini unaendea kondoo mmoja
ambayo imepotea. Pata ufunuo. Hakuna mwanasiasa, hakuna kiongozi yote ako tayari kusapoti injili mtaani.
Hao manabii wanatabiri uongo
Hao manabii wanaotabiri uongo,
kwa jina langu mimi.
Anasema tena wanatumia jina langu.
Mimi sikuwatuma.
Mungu anasema sikuwatuma. Hebu sema haleluya. Yaani anasema manabii wanatabiri uongo, lakini kwa jina la Mungu aliye juu mbinguni, naye Mungu amewakana. Amesema lakini hata hivyo
sikuwatuma.
Wala sikuwaamuru.
Anasema wala sikuwaamuru.
Wala sikusema neno, sikusema nao.
Wala sikusema nao.
Wanawapeni unabii wa maono ya uongo,
Bible inasema wanawapa unabii wa maono ya uongo,
uanguzi na neno la ubatili.
Wanaagua, yani ni wauguzi. They are sorcerers, they are witches, they are witch doctors in the church, they are wearing the white collars, that they are witches. Wanakutabiria mambo ya ajabu. Na ndio maana siku za leo kila nabii akiamuka lazima awe na linda, anakuwa na kanzu refu, ana mwingine analisha mandevu, mwingine anataka kunyoa nywele, na hata wengine kwenye matelevisheni wanavaa nguo za magunia wakiwaambia niko fasting. Wanasahau the New Testament haivaangi magunia. New Testament inasema paka uso wako mafuta ili mtu yeyote asijue kama umefunga.
Ni heri mtu aunganishe hiyo nabii na pastor, ndio aungane ajiite pastor nabii, ama aseme mtume nabii. Si kama mnaelewa? Hawakubali kujiita mtume peke yake, lazima ajiite mtume nabii. Yaani nabii wamekuwa wengi sana. Manabii ni we. Hata kuna mwingine ametokea anajiita mightiest. Yaani ambao hata Elijah ndiye alikuwa mightiest sana na wajamaa kina nani, hata Musa zile ishara ambazo alifanya, lakini Bwana sijaona kama hiyo, hakuna mmoja alijaribu kujiita mightiest. The word mighty, it is God alone. The word mighty haijaitwa nabii, haijaitwa mtume, haijaitwa mchungaji yeyote kutoka Old Testament. Hata mwenye alitabiri kuhusu Yesu atazaliwa hajawahi itwa mightiest. Ijapokuwa Yesu mwenyewe kuna mahali alisema kwamba kati ya manabii wote ambao huzaliwa na mwanamke, Yesu alisema kwamba hakujatokea nabii mkuu kuliko nani? Yohana. Lakini akasema Yesu akaka lakini, sema lakini. Akasema lakini aliye mdogo kwenye ufalme wa mbinguni, akasema ndiye mkuu sana kuliko huyu jamaa. Si kama nimefungua mtu macho. Jihadhari na manabii wa uongo. Hakuna nabii kwenye Agano la Kale Maji ile na chumvi, na wewe nabii unatumia maji na chumvi, tofauti yako na mganga ni gani? Maana wale Yesu amewatuma wanaelewa kwamba silaha za kupigana na mashetani lazima ni za roho. One day, one time I will teach about the true weapons. The true, lakini kupatie utangulizi kwamba the Bible says in the book of 2 Corinthians 10 verse number 3, inasema although we walk in flesh, we don't wage war according. Anasema for the weapons of our warfare are not carnal. Anasema but are spiritual. Anasema and are mighty in God. Zile silaha ambazo Mungu amebaka na nguvu zake na moto wake ni zile silaha zinazotumika katika roho. Hebu simama na miguu yako mbili mbele za Bwana. Mkono Bwana, nishike mkono. Sema, nishike mkono.